Moja ya jambo ambalo huwa linaumiza vichwa wafugaji wengi ikiwemo na mimi ni pale ambapo kuku wanapitia magonjwa, wanapata magonjwa. Sasa kwenye hii video ninataka nikuelekeze namna ambavyo tunaweza tukapambana na magonjwa tokea kuku wako wakiwa vifaranga ili kuweza kukuzuia magonjwa usiyapate kuku wakiwa wakubwa. Na especially leo hii kwenye hii video tutaenda kuangalia ni namna gani ambavyo unaweza ukazuia athari za mafua kutokea kiurahisi kabisa katika banda lako la kuku. Mbali na hapo, sisi KingoFarm pia tunauza kanuni kwa bei rahisi kabisa. Kwa shilingi 2000 utapata kanuni ya kuchanganya chakula kwa ajili ya kuku wanaokua. Lakini pia kama unasumbuliwa kuku wako hawatagi vizuri, basi tupo tuna hii kanuni ambayo imewasaidia watu wengi na imeleta matokeo chanya. Inasaidia kuku wako waweze kutaga, wawahi kutaga. Pia kama wana shida hiyo ya kutaga, basi watataga kwa haraka zaidi. Tupigie kwenye hiyo namba, tutakuhudumia. Pia tunaweza tukakuunga kwenye kundi letu la WhatsApp ambalo tunafundisha elimu ya namna ambavyo unaweza ukafuga kwa shilingi 5,000 tu. Kama hivi unaweza ukaona tuna hawa vifaranga ambao tuna kundi lake WhatsApp hilo ambalo utalipia shilingi 5,000. Pale tuna share kila kitu kuhusiana na hawa vifaranga tokea walivyofika, wanavyokuwa. Kwa mfano hapo unaona hawana maji, kule tunaelekeza kwenye group kwa nini hawa vifaranga hawana maji. Wapo 400, tulichukua box 4, unaweza ukaona hivyo. Kwa hiyo full detail ndani ya miezi miwili tutakuwa tukielekeza huyu kifaranga mpaka anakuwa kuku mkubwa. Sasa kwa kuendelea labda na hili somo letu ambalo ni namna gani unaweza ukazuia vifaranga wako wasije kupata changamoto kiurahisi kabisa, changamoto ya mafua, na isiwaathiri sana kama watatokea hayo mazingira. Maana wafugaji wengi tunajizuia sana, nguvu kubwa inatakiwa uwekeze kwenye kuzuia magonjwa yasifike bandani kwako. Hivyo ndivyo ambavyo wengi tunafanya. Usisubiri mpaka magonjwa yaingie bandani ndio uanze kutibu. Kuna namna ambavyo magonjwa yanaweza yakaingia shambani kwako ukashindwa kabisa kuwatibu kuku wako. Mfano tu mdogo, sisi hapa shambani dawa ambayo huwa inatibu kiurahisi kabisa mafua ni Tylodox. Muda mwingine tunawapa Tylodox Extra. Hii dawa ni dawa ya kampuni inatokea Holland. Hii kuku akionyesha dalili yoyote ya mafua tukimpa basi moja kwa moja huwa anapona. Lakini kama imeshindikana kabisa huwa tunatumia dawa. Kwa mfano tunachanganya kitunguu swaumu, tunachanganya pilipili, tunachanganya na tangawizi tunawapa. Nadhani kuna video hapa nimeshawahi kuelekeza kuhusiana na hii issue. Sasa hizi dawa ambazo zinafanya kazi hapa, ukimpa mfugaji mwingine au ukimwelekeza mfugaji mwingine, unakuta kabisa kwake hazifanyi kazi. Yaani kila akijitahidi kuwapa kuku wake dawa kama hii inakuwa haifanyi kazi. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini dawa ambayo hapa shambani kwangu inafanya kazi, lakini kwa nini kwa huyu mfugaji mwingine haifanyi kazi? Sasa kwenye hii video ndio inatakiwa tu discuss, inatakiwa uelewe hapo kwamba kuna mazingira gani ambayo mimi nimeandaa ili dawa ile imefanya kazi vizuri na lakini kwa mfugaji mwingine haijafanya kazi vizuri. Jamani, sasa hapa shambani unaweza ukaiona hii ni chanjo ya kideli la sota ambayo huwa wanapewa vifaranga siku ya 7, pia huwa wanapewa siku ya 21 kama hivi unavyoiona. Sasa hii chanjo huwa zipo za aina mbili. Kuna chanjo ya kideli kama kawaida, hiyo inaandikwa hicho kifupisho ND peke yake, lakini pia kuna chanjo kama hii ambayo unaiona hapa kwenye picha yako imeandikwa NDIB. Sasa hili neno IB ina maana kwamba hii chanjo ndani yake pia kuna chanjo ya mafua. Chanjo ya mafua itawawezesha kuku wako kuweza kukabiliana na mafua kirahisi zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kukijua hiki kitu kwamba Unapowapa kuku wako chanjo ya kideri, basi ni vizuri ukapata chanjo ambayo ina mchanganyo pia wa chanjo ya mafua. Namna ambavyo unaweza ukazuia mafua yasifike bandani kwako. Sio kwamba hii chanjo itafanya kwamba kuku wasipate kabisa mafua, lakini pia inarahisisha namna ambavyo unaweza ukatibu mafua kiurahisi kabisa na kuku wako wakapona. Nadhani tunaelewana hapa. Kwa hiyo unajua labda kuna wafugaji wengi ambao walikuwa hawalijui hili. Kwa hiyo kama unalijua unaweza ukaenda na picha kwa yule mtu au dawa ya chanjo ukipewa iwe imeandikwa ND pia iwe imeandikwa IB. Kuna hizi chanjo ambazo yeye huwa wanaweka alama ya kujumlisha ND plus IB. Au usipoona hiyo IB, kirefu cha IB ni infection bronchitis. Kwa kwenye maelezo yako unavyosoma ukiona kuna hilo neno basi ujue ni chanjo ambayo inafanya hizo kazi mbili. Kwa hiyo muhimu sana mwanzo kabisa ukiwapa hii chanjo vifaranga wako bado wakiwa wadogo. Kule kwenye kundi letu la WhatsApp tulishaelekeza namna ambavyo unaweza ukawapa hawa vifaranga hii chanjo, lakini pia bado vifaranga wetu wale hawajafikisha siku ya 21. Nadhani tutarudia tena kuelekeza siku ya 21. Kwa hiyo kama hujajiunga na kundi letu bado hujachelewa, una hiyo nafasi. Ikifika tarehe 21 tutarudia tena hilo somo. Kwa hiyo unaweza ukajiunga kwa malipo ya shilingi 5,000. Ukitutafuta kwenye hii namba kupitia WhatsApp basi tutakuunga moja kwa moja kwenye hilo kundi. Kuna masomo mengi actually ambayo tunaelekeza kila kitu ambacho kinaendelea kwa hawa vifaranga wetu hapa. Ndio maana kidogo sasa hivi unakuta kwamba kuna baadhi ya siku kama wewe ni mdau wa KingoFarm hapa, kuna baadhi ya siku unakuta kwamba kuna video huaga haziruki hapa, ni kwa sababu tupo busy, lakini tunajitahidi walau KingoFarm kila siku muweze kupata video ambayo itakuwa inakujenga positive. Lengo letu kubwa sisi bwana ni kufanya kwamba kufuga kwa vitendo, mtu uwe unaona. Sisi hatujakaa ofisini huko, labda hatujakaa darasani, sisi tupo hapa tunaangalia jinsi ambavyo kuku wanaenda, jinsi ambavyo tunawatreat kuku, tunajifunza kupitia kuku. Ndio hiki ni kitu ambacho tunakuja kuambia nyinyi hapa YouTube, sio kwamba tunasoma mahala au tunafanya nini. Hapana, sisi tunafanya kwa vitendo kabisa. Kitu kikifanya kazi basi tunakileta moja kwa moja hapa YouTube. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe unaweza ukasubscribe, lakini pia kama una rafiki au vyovyote vile bado hatujui sisi KingoFarm basi unaweza ukatutambulisha kwake kwa kumtumia link ya hii channel yetu, akapata kutusubscribe na akawa anapata mafunzo, akawa anapata masomo kupitia hapa hapa YouTube.